Rais Samia ameyasema hayo kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika wenye lengo la kujadili kuhusu mtaji wa rasilimali watu uliofanyika jijini Dar es Salaam. Amezitaka nchi za Afrika kuendeleza vijana katika kufikia ndoto zao ili kukuza rasilimali watu kwa maendeleo ya uchumi kwa nchi hizo.
Ya vijana tulionayo Afrika ni fursa ya pekee kwa ajili ya mageuzi ya kiuchumi. Badala ya kuacha vijana hawa wakrosi hizo bahari, wapigwe njiani, wazamishwe kwamba wanakwenda Europe kutafuta maisha bora. Maisha bora watayapata Afrika tukiwaendeleza.
Amesema ni lazima kuweka mipango madhubuti kuhakikisha rasilimali watu Afrika inaendelezwa kwa maslahi ya bara hilo, na kuongeza kuwa suala la maendeleo ya rasilimali watu kwa Afrika haliwezi kuja kwa kubahatisha na halina mbadala. Amesema katika kuhakikisha Tanzania inalinda na kutunza rasilimali watu imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kutenga fedha kwenye afua za lishe, kuanzisha vituo vya watoto pamoja na kulinda mama na mtoto.
Tenga fedha nyingi kwa ajili ya afua mbalimbali za lishe na huduma za afya ya uzazi wa mama na mtoto. Na katika hili mimi kama rais wa nchi nimeingia mikataba na wakuu wa mikoa, kila mkuu wa mkoa kuhakikisha anawajibika ipasavyo katika eneo hili. Vituo vya elimu ya awali, yani Early Childhood Development Centers, ambayo tunaendelea kuvieneza nchi nzima. La tatu ni mapitio na maboresho ya sera ya elimu, mitaala na programu za mafunzo ili ziendane na mazingira pamoja na mahitaji ya sasa ya maendeleo. La nne ni uanzishwaji wa mfuko wa kusaidia kaya maskini ujulikanao kama Tanzania Social Action Fund, TASAF. Lengo la mfuko huu ni kupunguza umaskini na kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na elimu.
Aidha, Rais Samia amesema uwekezaji wa rasilimali watu ni wajibu wa kimaadili kujenga Afrika yenye uchumi wezeshi kwa kuwekeza vijana ili kufikia malengo yao. Kwa upande wake, makamu wa rais wa Benki ya Dunia Dr. Victoria Kwakwa amesema nchi za Afrika zina changamoto kubwa ya elimu, kwani asilimia 80 ya watoto waliopo kusini mwa jangwa la Sahara hawajui kusoma wala kuandika. Hivyo maboresho katika sekta ya elimu yatasaidia kukuza mtaji wa rasilimali watu katika nchi za Afrika.
I'd also like to recognize the kind technical and financial support of our partners, the Bill and Melinda Gates Foundation, the Global Finance Facility, the Government of Korea, and the MasterCard Foundation.
Mkutano wa siku mbili wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu uliofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya kwanza uliwakutanisha mawaziri na siku ya pili uliwakutanisha marais wa bara la Afrika, yenye kauli mbiu inayosema kuchochea ukuaji wa uchumi Afrika, kuongeza uzalishaji wa vijana kupitia mafunzo na ujuzi. Saud Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.